Mvua ilinyesha kwa nguvu sana juu ya jiji la Dar es Salaam. Mvua ya ghafla ile inayoambatana na radi za kushtua na upepo wa baharini unaovuma kwa kasi. Mbele ya geti jeupe la nyumba kubwa huko Masaki, gari jeupe la harusi lilisimama kwa kishindo. Mlango wa nyuma ulifunguliwa kwa haraka, na binti alivyosimama, machozi na mvua vikachanganyana usoni mwake. Alikuwa Rukaiya, gauni jeupe la harusi lililokuwa limechafuka kwa matope, vipodozi vilivyofutika na macho yaliyokuwa yamevimba kwa kulia. Alikuwa na pumzi nzito, huku akishika pochi ndogo ya dhahabu kifuani, kana kwamba ilikuwa maisha yake yote. Imran, alitamka sauti hiyo taratibu, kwa uchungu na ukimya uliovurugwa na sauti ya mvua ikigonga juu ya dari. Simu yake ikaita. Alipochungulia jina likasoma wazi kwenye kioo cha skrini, Imran. Alitetemeka, akashika simu kwa mkono unaotetemeka, akapiga kelele ya hasira kabla hajabonyeza accept call. Lakini haikuwa sauti yake aliyoitarajia. Sauti ya kike nyororo lakini ya kujiamini ilisikika upande wa pili.
Halo, wewe ndo Rukaiya sio? Nilisikia harusi imevunjika. Samahani kwa yote yaliyotokea, lakini Imran yuko hapa nyumbani, usingizi mzito kabisa, akipumzika kifuani mwangu.
Rukaiya alihisi damu zikichemka mwilini. Simu ilimponyoka mkononi, ikaangukia kwenye maji. Akapiga hatua moja nyuma, dunia ilimzunguka. Kila tone la mvua lilihisi kama mshale unaomchoma usoni. Turudi nyuma kidogo, siku chache kabla ya usiku ule wa maumivu. Jua lilikuwa linawaka kwa ukali wa jiji la Dar. Upepo baharini kutoka Coco Beach ulikuwa mzuri, watu wakipita kwa magari ya kifahari, muziki wa kisasa ukipulizwa kwenye maeneo ya lounge. Ndani ya ukumbi wa kifahari wa Golden Palm Hall, shughuli ya harusi kubwa ilikuwa ikiendelea, na Rukaiya ndiye alikuwa event planner mkuu wa tukio hilo, yaani mwandalizi wa shughuli hiyo. Alikuwa amevaa gauni la kitaalam la rangi ya beige, nywele zimefungwa neat, macho yakionyesha ujasiri. Mwenyewe alikuwa binti wa kawaida sana, mtoto wa mwalimu mstaafu kutoka Tabata, lakini ndoto zake zilimpeleka mbali. Alikuwa anapenda kufanya kazi na watu wakubwa, dunia ya fashion, harusi, matukio ya kifahari. Siku hiyo ilikuwa kazi kama kawaida mpaka alipomwona Imran. Alisimama nyuma ya ukumbi akizungumza na wapiga picha. Mavazi yake ya suti nyeusi yalimkaa kama mtu aliyebuniwa kwa ajili ya pesa. Alikuwa na macho ya utulivu, tabasamu la kujiamini na harufu yake ya manukato ilifika mbali. Alimtazama Rukaiya kwa muda mfupi, macho yao yakakutana na sekunde 5 tu, lakini zilitosha kubadilisha kila kitu. Baada ya muda, Imran alimsogelea akiwa na glasi ya juisi mkononi. Unajua, harusi hii isingekuwa na urembo huu wote kama si wewe. Huu mpangilio wako wa maua ni wa kipekee sana. Rukaiya alitabasamu kwa haya.
Asante, ni kazi tu, si kitu kikubwa sana.
Ah, kama kazi zote zingekuwa hivi, nadhani ningependa kufanya kazi kila siku. Maneno yalitoka kwake kwa utulivu, lakini alimgusa moja kwa moja moyoni. Kuanzia siku hiyo, Imran alianza kumtafuta. Simu, ujumbe, kahawa pale Slipway, chakula cha usiku pale Samaki Samaki. Na muda si mrefu alijikuta wakicheka, wakigusa mikono na hisia zikianza kuota mizizi. Lakini ndani ya furaha hiyo kulikuwa na kivuli, kitu ambacho Rukaiya hakukiona kabla. Siku moja wakati wa usiku, alipokuwa akipanga maua ya harusi nyingine pale Peninsula Hotel, alipokea ujumbe mfupi kutoka kwa Imran. Naomba uniambie kitu. Ukijua ukweli utanichukia, lakini napenda uamini.
Nilikupenda kabla ya yote haya. Alijaribu kupiga simu, haikupokelewa. Alitulia moyo ukidunda. Alihisi kama kuna kivuli kinakuja, lakini hakutaka kukiamini. Sasa turudi nyuma kwenye usiku ule wa harusi yake mwenyewe. Rukaiya alikuwa amevaa gauni jeupe, machozi ya furaha yakimtoka. Ukumbi ulikuwa umejaa watu, muziki wa kizungu ukipigwa kwa sauti ya chini. Lakini dakika chache kabla ya kuingia ukumbini, msaidizi wake alikimbia akisema,
Madam, harusi imevunjika. Imran hajaonekana. Watu wanasema ameondoka na mwanamke mmoja.
Dunia yake ilivunjika, moyo wake ukasita. Akachukua pochi, akakimbia bila kujua anakwenda wapi. Ndipo akajikuta usiku ule mbele ya geti jeupe, akiwa amechafuka kwa matope, akiwa amepoteza kila kitu: heshima, upendo, ndoto. Na pale alipoinama kuichukua simu iliyokuwa kwenye maji, aliona meseji moja kabla haijazimika kabisa.
Samahani, sikutaka ujue hivi, lakini nimechoka kuficha. Imran ni wangu na amekuwa wangu muda mrefu.
Rukaiya akapiga kelele ya maumivu, kelele iliyochanganyika na radi ya baharini. Machozi yakaanza kumtoka, uso wake ukiwa umejaa hasira na uchungu. Kisha akainua macho yake juu, akasema taratibu kwa sauti iliyojaa maumivu,
Huu ndio mwisho wa kuwa mrembo kwa ajili ya mtu mwingine.
Na hapo mlango wa geti ukafunguka, giza likamfunika. Safari yake mpya ikaanza, safari ya kujua ukweli, kisasi na mapenzi halisi. Sasa turudi nyuma kidogo tuone jinsi walivyokutana. Jua lilikuwa kali sana siku hiyo, likiangaza juu ya majengo marefu ya Posta, Dar es Salaam. Rukaiya alitembea kwa haraka kwenye barabara ya Samora Avenue, akibeba faili kubwa la makaratasi na mpangilio wa harusi aliyokuwa anaiandaa. Kwenye uso wake kulionekana uchovu, lakini macho yake yalikuwa na nguvu ya mwanamke anayepambana kuficha ndoto zake. Kwenye uso wake kulionekana uchovu, lakini macho yake yalikuwa na nguvu ya mwanamke anayepambana kufikia ndoto zake. Alikuwa event planner anayejitegemea. Kampuni yake ndogo ilijulikana kama Royal Moment Event. Jina dogo lakini ndoto kubwa. Ofisi yake ilikuwa chumba kimoja tu, nyuma ya duka la maua karibu na Oyster Bay. Alianza mwenyewe bila mtaji mkubwa. Mteja wake wa kwanza alikuwa dada wa rafiki yake, na hapo ndipo kila kitu kilipoanza taratibu kuchanua. Siku hiyo alikuwa ameitwa kwenye mkutano wa kupanga hafla ya kifahari ya kampuni ya kifedha Imran Group Holdings. Kampuni hiyo ilijulikana kwa umaridadi na pesa zisizo na mwisho, magari ya kifahari, vazi la suti na ulinzi kila kona. Alipofika kwenye jengo lao la ghorofa 15, alijisikia mdogo kwa muda. Kila mtu anaingia ndani alionekana kama bilionea. Lakini hakuwa mtu wa kukata tamaa. Alichukua pumzi ndefu, akatabasamu kidogo na kujisemea kwa sauti ya chini,
Hapa ndipo ninapopaswa kuwa, si kwa bahati mbaya, bali kwa juhudi.
Alisogea mezani kwa reception.
Samahani, mimi ni Rukaiya kutoka Royal Moment. Nina miadi na Bwana Imran.
Mapokezi, mwanamke mrembo mwenye sauti ya upole, alimtazama kwa macho ya juu chini, labda akimlinganisha na wageni wengine wa kifahari waliokuja, labda akimfananisha na wageni wengine wa kifahari waliokuwa akija sehemu ile.
Bwana Imran yuko kwenye kikao, lakini atakupokea ndani ya dakika 10. Tafadhali kaa pale.
Wakati akisubiri, alihisi jasho likimtoka kwenye viganja. Alijua huu ulikuwa mkutano muhimu sana. Angepata kazi hii, ingekuwa hatua kubwa kwake, angepata jina. Dakika 10 baadaye mlango mkubwa ambao ulifunguliwa. Mlinzi mmoja wa ndani alimuita kwa heshima.
Madam Rukaiya, tafadhali ingia. Direkta anakusubiri. Ndani ya ofisi kulikuwa na harufu ya manukato ya kiume, meza kubwa ya mbao, kioo kikubwa kinachoonyesha mandhari ya bahari na kiti cha ngozi cheusi. Imran alikuwa amekaa akizungumza kwenye simu kwa sauti tulivu, akitabasamu. Alipomwona akiingia, alinyanyua mkono kidogo kuashiria avumilie kwa sekunde chache. Kisha akakata simu, akainuka na akatabasamu, tabasamu ambalo lingeweza kuyeyusha hasira ya mtu yeyote. Wewe ndiye Rukaiya. Nilipokea faili lako. Kwanza kabisa, hongera. Kazi zako kwenye harusi ya pale Serena zilikuwa nzuri sana. Rukaiya akatabasamu kwa haya, akaketi taratibu.
Asante sana Bwana Imran. Nilifurahia kufanya kazi na timu yao. Natumai nitafanya kitu kizuri zaidi kwenu.
Bila shaka. Tunahitaji mtu mwenye ubunifu, lakini pia mwenye moyo wa kujituma kama wewe. Mazungumzo yao yaliendelea kwa zaidi ya lisali moja. Imran alizungumza kwa upole lakini kwa mamlaka. Alionyesha kuwa ni mtu mwenye maarifa makubwa, lakini pia mwenye roho ya unyenyekevu. Alivutiwa na maono ya Rukaiya, jinsi alivyoona harusi au hafla kama hadithi inayoishi, si tukio la siku moja tu. Wakati akiondoka, Imran alimpa mkono na kusema maneno ambayo baadaye angeyakumbuka kila siku. Kuna watu wanafanya kazi kwa pesa na kuna wanaofanya kazi kwa hisia. Wewe uko kundi la pili, na watu kama hao ni nadra sana, Rukaiya. Moyo wake ulidunda taratibu. Maneno hayo yalikaa moyoni kama muziki wa taratibu usiku wa baharini. Siku zikasonga. Kila mara walipokutana walipanga hafla. Walikutana tena na tena. Walianza kuwa karibu zaidi ya kibiashara. Imran alianza kumtumia ujumbe wa kawaida wa kuuliza, "Je, kazi inaendeleaje? Umefika salama nyumbani?" Mpaka ikafika mahali ujumbe ukaanza kubadilika. Nilikukosa leo ukumbini. Kuna kitu cha tofauti machoni mwako leo. Umechoka au kuna kitu kinakusumbua? Rukaiya alijaribu kujizuia. Alijua hatari ya kuchanganya kazi na hisia, lakini kila siku kulikuwa na kitu kilichomvuta kwake. Alikuwa ni mwanaume mwenye nguvu, lakini mwenye upole, tajiri, lakini hakuwa na majivuno. Mara ya kwanza alipoalikwa chakula cha jioni, moyo wake ulisita. Alijaribu kukataa kwa heshima.
Bwana Imran, nataka tuweke mipaka ya kazi tafadhali.
Lakini Imran alitabasamu na kusema, "Ah, sawa, basi tuseme ni dina ya kazi, lakini usiwe na hofu, nitaheshimu kila mpaka unaoweka." Na kweli, usiku ule pale Slipway, wakiwa wamekaa wakitazama taa za boti zikicheza baharini, mazungumzo yao hayakuwa ya kimahaba. Waliongea kuhusu maisha, ndoto na changamoto. Lakini katika utulivu ule kulikuwa na kitu cha ndani kilichochochea moto usioonekana. Baada ya usiku huo, kila kitu kilianza kubadilika. Kila wakionana, walitabasamu zaidi, walicheka kwa urahisi, walizungumza kwa sauti ya karibu zaidi. Na kwa mara ya kwanza tangu aingie jijini Dar, Rukaiya alianza kuhisi ameonekana kweli kama mwanamke, si mfanyakazi tu. Lakini alipokuwa akijaribu kuelewa hisia hizo, kivuli cha hatari kilikuwa kinakaribia kimya kimya. Kuna siku alipompeleka mialiko ya wageni ofisini, alimkuta Imran akizungumza kwa hasira na mtu kwenye simu.
Nilikwambia usimpigie tena. Mimi nimechoka na mambo yako Vanessa.
Alipoona Rukaiya ameingia, alinyamaza, akafunika simu taratibu, akatabasamu kwa bandia. "Ah, ni Mambo madogo tu ya kazini, usijali. Lakini sauti ile ya mwanamke Vanessa ilibaki kichwani mwa Rukaiya kama kivuli kisichoondoka. Usiku ulipofika, akiwa kitandani mwake, alijitazama kwenye kioo, alijisemea kwa sauti ya chini, moyo wangu usikimbie haraka. Unaweza ukajikuta unapenda mtu ambaye dunia yake ni ya giza. Lakini moyo kama kawaida haukutii. Aliendelea kumuota, kumwandika kwenye daftari lake dogo la kumbukumbu na kutabasamu kila mara jina la Imran lilipoonekana kwenye simu yake. Alijua alikuwa anaingia kwenye hatari, lakini hakuweza kujizuia. Na hapo ndipo kivuli cha mapenzi kilipoanza kuota mizizi, kimya kimya, lakini kwa nguvu ambayo isingeweza kuzimwa. Dar es Salaam ilikuwa katika hali yake nzuri kabisa. Upepo wa baharini uliovuma kutoka Coco Beach ulipeleka mbali harufu ya chumvi na manukato ya kifahari yanayotoka kwenye magari ya gharama kubwa yaliyosimama kando ya barabara. Taa za jiji ziliwaka kama nyota zilizoshuka duniani. Ndani ya lonji moja maarufu eneo la Masaki, Imran na Rukaiya walikuwa wamekaa mezani wakitazama mandhari ya bahari. Muziki wa jazi ulipigwa kwa sauti ya chini, taa za meza zikitoa mwanga wa waridi uliopamba uso wa Rukaiya. Alikuwa amevaa gauni rahisi lakini la kisasa, nywele zikiwa zimetiririka bega moja. Imran kwa upande wake alivaa suti nyeusi na saa ya dhahabu mkononi. Alionekana kama mtu alizaliwa kwa ajili ya anasa. Hii ndio sehemu ninayopenda sana, Imran alisema kwa utulivu. Kila mara nikikaa hapa naona dunia yangu ikinyamaza. Rukaiya alitabasamu. Sijawahi kuwa kwenye sehemu kama hii. Ni kama sinema, watu wanacheka, taa zinawaka na kila kitu kinaonekana kama ndoto. Imran alimtazama kwa muda mrefu, akasema kwa sauti ya taratibu, ah, pengine wewe ndio ndoto hiyo sasa Rukaiya. Alijaribu kucheka ili kuficha aibu, lakini moyoni alihisi kitu cha kipekee. Sauti yake, namna alivyomtazama na maneno yake alikuwa na uzito ambao haukuwa wa kawaida. Siku zilianza kupita kwa kasi. Imran alimzoesha maisha ya kifahari, chakula cha jioni pale Hayati, matembezi ya ghafla kwenda Bagamoyo, zawadi ndogo zisizoisha, manukato, mikufu, viatu, hata simu mpya. Kila zawadi ilikuja na ujumbe wa maneno machache. Kwa mwanamke anayenifanya niamini tena kwenye upendo. Rukaiya hakuwahi kuishi maisha hayo namna hiyo. Kwa mara ya kwanza alihisi kama dunia imemkubali. Kila mtu aliyemjua alianza kusema, ha, wewe umebadilika sana siku hizi Rukaiya, unang'aa kama una siri ya furaha. Lakini ndani yake kulikuwa na mazungumzo ya siri kati ya moyo na akili. Moyo ulisema, mwamini, anakupenda. Lakini akili ilimkumbusha, hii dunia ya kifahari ina gharama yake. Siku moja walikuwa kwenye yachi ya kifahari wakiwa baharini, upepo ukipuliza taratibu, mawimbi yakicheza kando ya chombo, na anga lilikuwa na rangi ya machungwa ya jua linapozama. Imran alinyanyua glasi ya divai akasema, nilipokuwa mdogo nilitamani kuwa na maisha rahisi, lakini sasa nikiwa na yote haya napata hisia ya upweke zaidi. Rukaiya akamuuliza kwa sauti ya upole, unawezaje kuwa mpweke ukiwa na kila kitu? Imran akatabasamu kwa huzuni, kwa sababu pesa hununua kila kitu isipokuwa mtu wa kweli wa kuwa karibu nawe bila sababu ya fedha. Maneno hayo yalimgusa sana. Alitulia kimya kwa muda akitazama bahari, kisha akasema, labda ndiyo maana uliniangalia kama mtu wa tofauti, sio? Imran aligeuka, macho yake akimwangalia moja kwa moja machoni pake. Ndiyo, wewe huna haja ya pesa zangu, na hilo ndilo linalonipa imani sana.
Na kunipa amani. Siku chache baadaye picha zao wakiwa baharini zikaenea kwenye mitandao ya kijamii. Watu walikuwa wanazungumza, wakitaja majina yao.
Mrembo huyu ni nani? Si huyu binti wa event planner? Imran ana mtu mwingine tena?
Rukaiya alihisi pressure. Simu yake haikuacha kupiga, watu wakitaka kujua ukweli, lakini yeye alikaa kimya, akiogopa kwamba labda dunia ya kifahari aliyojikuta ndani yake ingegeuka kuwa sumu. Mara moja alipokuwa akipanga maua ya hafla nyingine, alipokea ujumbe kutoka kwa namba isiyojulikana.
Anayekupenda leo, kesho anaweza kukuacha kwa sababu ya jina lake. Jihadhari.
Alihisi uoga. Alihisi kuna mtu anayeangalia kila hatua yake. Alimpigia Imran kuuliza kuhusu hilo, lakini alijibu kwa sauti ya upole, "Usijali, kuna watu wengi wana wivu. Usiruhusu maneno ya watu ya kuharibia amani." Lakini usiku ule alipokuwa nyumbani, aliingia kwenye Instagram ya Imran. Kati ya picha nyingi aliona maoni mengi kutoka kwa mwanamke mmoja, Vanessa. Picha nyingi zilikuwa na alama ya moyo, zingine na maoni kama
"Still my person, na kukumbuka, tutazungumza baadaye."
Moyo wa Rukaiya ulianza kupiga haraka. Alipofungua akaunti ya mwanamke huyo aliona picha za kifahari, safari, hotel, chakula cha gharama na mara kadhaa pete ndogo ya uchumba ilionekana kwenye kidole. Miongoni mwa picha hizo kulikuwa na moja iliyowekwa caption,
"Nawe mpaka mwisho wa dunia, Imran."
Maneno hayo yalimchoma zaidi. Siku iliyofuata alijaribu kujifanya sawa mbele ya Imran. Walipokutana, alicheka, alizungumza kama kawaida, lakini ndani yake kulikuwa na mvurugano mkubwa. Wakati walipokuwa kwenye gari, Rukaiya alimuuliza kwa sauti ya upole,
Umewahi kuhisi kuna mtu anaumizwa kwa ajili ya furaha yako?
Imran alimtazama kwa mshangao, akasema, "Mara nyingi, lakini najaribu kufanya mambo kwa njia inayowaumiza wachache zaidi." Alitaka kuuliza kuhusu Vanessa, alitaka kujua ukweli, lakini kila alipomtazama moyo wake ulisita.
Sio sasa, utajua tu mwenyewe.
Wakati gari lao lilipokuwa likipita kwenye daraja dogo la Kunduchi, upepo mkali ukivuma, Rukaiya alijiinamia dirishani, akajitazama kupitia kioo cha upande. Uso wake ulikuwa unameremeta kwa mwanga wa taa za gari, lakini macho yake yalionyesha hofu.
Imran,
aliita taratibu. Ndio.
Ukiniambia kesho kwamba yote haya ni maigizo, nitakuamini, lakini moyo wangu hautakusamehe.
Imran alitabasamu kwa upole. Siku moja utanielewa Rukaiya. Kuna mambo ambayo si rahisi kuyaelezea leo. Na hapo gari lilizidi kuondoka kwenye mwanga wa taa za jiji, likatoweka kwenye giza la usiku. Mbele yao bahari iling'aa kwa mwanga wa mwezi, lakini kwa Rukaiya mwanga huu ulianza kuonekana kama kivuli kinachoashiria dhoruba inayokuja. Usiku wa Jumamosi ulikuwa wa kuvutia. Ule usiku wa joto la baharini na upepo wa chumvi uliobeba harufu ya maisha ya jiji la Dar. Coco Beach ilijaa watu, sauti za muziki, kelele za injini ya magari ya kifahari na mwanga wa taa nyekundu ukicheza juu ya maji. Lakini katikati ya kelele zote kulikuwa na sehemu tulivu zaidi, nyuma ya mwamba mkubwa unatazama bahari, sehemu ambayo Imran aliipenda sana. Alimpeleka Rukaiya huko kwa mara ya kwanza siku hiyo. Gari la kijeusi la kifahari lilisimama mbali na eneo kuu, wakiwa wamevaa mavazi ya kawaida, hawakutaka watu wawajue. Najua hapa ni sehemu ya ajabu, lakini ni mahali ninapopata utulivu sana, Imran alisema, Akimtazama Rukaiya ambaye alikuwa amevaa gauni jepesi la rangi ya bluu lililokuwa likicheza kwa upepo. Ni pazuri, alijibu taratibu, akitazama mawimbi yakivunja miamba. Niseme ukweli, sijawahi kuja hapa usiku. Kuna utulivu wa ajabu, lakini pia kuna kitu cha kuogopesha kidogo. Imrani akacheka kwa sauti ndogo. Labda kwa sababu kimya kinaonyesha ukweli zaidi ya kelele. Rukaiya akamtazama kwa makini. Unapenda kusema kwa mafumbo siku hizi? Ah, kwa sababu kuna mambo mengi nilionayo moyoni, lakini siwezi kuyaweka wazi bado, alijibu huku akitazama mbali. Kimya kifupi kilitawala, kisha Imrani akamgeukia taratibu. Rukaiya, umewahi kuhisi kama dunia inakupa kila kitu eh? Pesa, heshima, nafasi, lakini unahisi upweke unaouma kwa ndani? Alimtazama, macho yake yakiwa na huzuni. Labda mimi ndio upweke huo, Imran, alijibu kwa upole. Lakini unaficha nini? Kwa nini kila mara unakuwa karibu halafu ghafla unakuwa mbali? Imrani alishusha pumzi. Ni ngumu kuelezea. Kuna mambo ambayo si rahisi kuyaacha nyuma, yaani si rahisi kuyasahau, hata kama moyo unataka. Watu wanahusishwa, majina, heshima, na wewe huna kosa lolote, ila dunia yangu ni ngumu. Na dunia yangu ni rahisi eh? Rukaiya aliuliza kwa sauti iliyotetemeka. Nimekuwa nikijaribu kuamini unaniangalia mimi kama mwanamke wa kawaida, si kama mradi wa muda, lakini sasa nahisi unaniweka kwenye kivuli cha mtu mwingine. Imran alinyamaza. Alimsogelea kidogo, akashika mikono yake. Na hapa hakuna mwanamke mwingine maishani mwangu ambaye amenifanya nihisi kama hivi. Wewe ni wa tofauti, Rukaiya. Basi niambie ukweli Imran, alisema kwa sauti ya chini. Je, Vanessa ni nani? Maneno hayo yalimgonga kama radi. Imran alishtuka, macho yake yakimtoka. Umejuaje kuhusu yeye? Haijalishi nilijuaje, nataka kujua ni nani Vanessa? Imrani alishusha pumzi ndefu, akatazama bahari iliyokuwa ikigonga miamba kwa nguvu. Alikuwa sehemu ya maisha yangu ya zamani. Tulikuwa wachumba, lakini mambo hayakuwa mazuri. Nilijaribu kuachana naye, lakini familia zetu zilihusiana kibiashara. Nimekuwa nikijaribu kumaliza haya yote, lakini yeye haachi kunitafuta. Rukaiya alimtazama bila kupepesa macho. Na mimi? Wewe ni kitu kingine kabisa. Wewe umenipa amani. Umenifanya nihisi kama mimi tena. Alizungumza kwa dhati, sauti yake ikitetemeka, lakini ndani ya moyo wa Rukaiya kulikuwa na mashaka makubwa. Kila neno lake lilihisi kama ukweli uliochanganywa na siri. Wakati walikuwa wakizungumza, upepo ulizidi kuvuma. Macho yao yalikutana tena, kimya kikachukua nafasi ya maneno. Ndipo Imrani akainama taratibu, akambusu busu la taratibu lililojaa maumivu na mapenzi kwa wakati mmoja. Ilijaa hisia, lakini pia alihisi kama mwisho wa kitu. Kwa muda mfupi dunia ilisahau kuwepo. Bahari ilinyamaza, upepo ukapungua kasi, na mwanga wa mwezi ukaangaza nyuso zao. Baada ya muda, Rukaiya alitulia kifuani mwa Imran, macho yakiwa yamefungwa. Nina hofu Imran, aliongea kwa sauti ya chini. Nina hofu kwamba siku moja haya yote itakuwa kumbukumbu tu, na mimi nitabaki nikilia juu ya mwamba huu. Usiogope, Imrani alimjibu. Nitakuwa nawe kila hatua. Lakini wakati huo huo simu ya Imran ilianza kuita mfukoni mwake. Aliiangalia, uso wake ukabadilika ghafla. Alizuia haraka, Akaiweka kwenye silent mode, yaani akaikata sauti. Rukaiya aliona jina lililopita kwa sekunde chache kabla hajaiweka chini. Jina hilo lilikuwa Vanessa. Moyo wake ulisimama kwa sekunde kadhaa. Aligeuza uso wake taratibu, akajiweka mbali kidogo. Kwa hiyo bado ana namba yako eh? Bado anajua kila unachofanya? Imran alijaribu kutabasamu kwa aibu. Ah, Rukaiya, tafadhali usinielewe vibaya. Hayo ni mambo ya zamani. Hajui ninakoenda wala ninachofanya. Lakini bado unamruhusu akupigie simu. Ni ngumu kumkata eh? Kila nikijaribu, kuna mambo yanayonitishia kibiashara, kifamilia. Imran akamkatisha. Kwa hiyo mimi ni nani kwenye hadithi hii? Alinyamaza. Bahari ilitulia kwa sauti kama kilio cha mwanamke usiku wa giza. Rukaiya alisimama, macho akimtililika. Nilifikiri nimepata mtu anayeniona kama mwanamke, kumbe mimi ni kivuli cha siri zako. Aligeuka akaanza kuondoka, lakini kabla hajapiga hatua tatu, Imran alimshika mkono wake nyuma yake. Usiache, usiondoke mpenzi. Haya kwa maneno ya mtu ambaye tayari hayupo moyoni mwangu. Alimgeukia, machozi akimtoka zaidi. Basi mthibitishie hayupo Imran, tafadhali, kabla moyo wangu haujaharibika kabisa. Usiku ule walikaa kimya kwa muda mrefu, kila mmoja akiwa na mawazo yake. Na usiku huo bahari iliwashuhudia mwanamke anayepigana kati ya upendo na heshima yake, na mwanaume anayeficha siri ambazo zingevunja kila kitu alichojenga. Lakini wakati huo huo, kamera ndogo ya simu iliyokuwa mikononi mwa mtu asiyefahamika kando ya mwamba iliwapiga picha, picha ambayo kesho yake asubuhi ingetapakaa kwenye mitandao ya kijamii. Asubuhi ilipochomoza, jua lilikuwa kali juu ya anga la Dar es Salaam, lakini ndani ya moyo wa Rukaiya kulikuwa na giza nene. Alikuwa amekaa kimya kitandani kwake, macho akiangalia simu yake bila pumzi. Kila grupu, kila peji ya Instagram, kila ukurasa wa umbea ulikuwa na picha moja, yeye na Imran wakiwa Coco Beach usiku ule. Kichwa cha habari kilikuwa kikali kama kisu. Tajiri Imran Karim aonekana akibusu msichana asiyejulikana. Skendo ya zua taharuki. Picha hiyo ilikuwa wazi, wapo karibu wanabusu. Wale waliowahi kumwona Imran na Vanessa pamoja hawakuwa na shaka kwamba huyu ndiye mpango wa kando mpya. Machozi yalimbubujika bila hata kuweza kuyazuia. Simu yake ikaita, namba mpya. Aliipokea, sauti laini yenye dharau ilisikika upande wa pili. Habari yako mrembo wa Coco Beach. Sauti ya Vanessa ilisikika ikicheka taratibu. Ningependa kukutana na wewe uso kwa uso. Nadhani tunapaswa kuzungumza kuhusu mwanaume mmoja. Rukaiya alinyamaza. Unataka nini kutoka kwangu? Sio kitu kikubwa. Nataka nikufahamishe tu kwamba Imran si mtu wa kushindanishwa. Huyu ni mchumba wangu na kila aliyewahi kujaribu kuingia kati yetu amekoma vibaya. Kwa hiyo wewe ndio uliyepiga picha zile? Mimi? Hapana. Lakini dunia haina huruma mpenzi. Kama unadhani utamchukua Imran kwa utulivu, basi hujui jinsi Dai inavyocheza michezo yake. Rukaiya alihisi mikono yake ikitetemeka. Sikujua ana mtu mwingine, lakini nilimpenda kwa moyo wangu wote, Rukaiya alisema. Vanessa kacheka tena, sauti ya baridi. Ndio maana unaniumiza kidogo, lakini mpenzi, lakini mapenzi haya ni ya watu wenye nguvu, si ya watoto wa kihisia. Sitakuonya tena, ondoka kabla sijakufanya historia ya maumivu. Kisha simu ikakatika. Baada ya muda mfupi, mlango wa nyumba ya Rukaiya ulipigwa kwa nguvu. Aliposogea alimkuta Sara, rafiki yake wa karibu,
Akiwa na uso wa hofu. Rukaiya, umeona mitandaoni? Hii picha inasambaa kila mahali. Kila mtu anazungumza, anakuzungumzia wewe. Wanasema wewe ni mharibifu wa ndoa ya Imran. Mungu wangu. Lakini mimi sikujua Sara. Sikuwahi najua chochote. Sasa nitafanyaje?
Sara alimkumbatia, lakini macho yake yalionyesha wasiwasi mkubwa.
Wanahabari wako mlangoni. Marafiki wako kazini wanasema meneja amekupa likizo ya lazima mpaka mambo yatulie. Watu wanakusema kila kona.
Rukaiya alihisi dunia ikimzunguka. Kila kitu kilikuwa kinaporomoka kwa kasi kuliko alivyotarajia. Wakati huo huo, katika ofisi ya kifahari ya Imran kwenye ghorofa 16 ya jengo la Karim Holdings, hali haikuwa tofauti. Meneja wa PR aliingia akiwa amefadhaika. Ah, bosi, tunahitaji maamuzi ya haraka. Picha zile zinasambaa kila mahali. Waandishi wanataka taarifa rasmi. Imran alisimama, macho yake akiwa mekundu.
Ah, ni nani alihusika na hili?
Ah, bado hatujui. Lakini kuna baadhi ya watu wanadai Vanessa amekuwa akizungumzia vibaya mitandaoni kwa kutumia akaunti feki. Imran alishika kichwa. Mungu wangu, Vanessa,
kwa nini lakini?
Sekunde chache baadaye simu yake ikaita. Ilikuwa Vanessa mwenyewe. Alipoipokea sauti yake ilisikika kwa upande wa pili, lakini kwa upole.
Sasa unajua jinsi inavyouma mtu unapochezewa, sio eh?
Ah, Vanessa, kwa nini unafanya hivi? Umevuruga maisha ya mtu asiye na kosa ujue.
Ha? Kosa lake ni kuingia kwenye moyo wako Imran. Uliniambia utanioa, uliniambia tutakuwa pamoja, nilikuamini, lakini ukaanza kujificha kwa msichana wa mitaani. Nilipaswa kukukumbusha mimi ndiye mwanamke wako wa hadharani.
Imran akashusha pumzi ndefu. Mambo yamekwisha kati yetu Vanessa. Siwezi kuishi katika uongo tena.
Ha? Uongo? Hapana mpenzi, uongo ndio ulikulinda. Ukinihangaisha nitatoa video pia, sio picha tu.
Imran aliganda. Video gani?
Tulikuwa wote hotelini mwezi uliopita, umesahau eh?
Sauti ya Vanessa ikawa laini zaidi.
Kamera zilisikia kila kitu. Unataka dunia ikujue kweli wewe ni nani?
Simu ikakatika. Imran alibaki kimya, kichwa chake kilijaa mawazo. Anampenda Rukaiya, lakini sasa anajua yuko kwenye hatari kubwa. Vanessa amegeuza mapenzi kuwa silaha. Usiku ule Rukaiya alipokea ujumbe wa WhatsApp. Namba haikuwa imehifadhiwa. Ulikuwa ujumbe mmoja tu. Mimi ndiyo Imran. Tafadhali nisamehe kwa yote haya. Nitakuja kukuona kesho. Tafadhali usinifikirie vibaya. Lakini kabla hajajibu, ujumbe mwingine uliingia kutoka kwa namba ile ile. Na ikiwa hutaki kuona damu, usionekane ofisini kwangu kesho. Akashtuka, akahisi baridi likipenya mwilini. Hiyo haikuwa sauti ya Imran. Siku iliyofuata asubuhi, magazeti yalikuwa na kichwa kipya. Skendo yazidi. Mchumba wa Imran adai kutishiwa na msichana wa mtaani. Watu walikuwa wakizungumzia kila kona, lakini kwa ndani moyo wa Rukaiya ulianza kubadilika. Hakuwa tena msichana wa kuomboleza, aliapa moyoni,
kama dunia inaniona mharibifu, basi nitawaonyesha mimi ni nani hasa.
Macho yake akang'aa kwa hasira na ujasiri. Hakuwa tena yule Rukaiya wa kuogopa. Alikuwa tayari kupigana, si kwa ajili ya Imran pekee, bali kwa ajili ya heshima yake. Ofisi ya Imran ilikaa kimya, lakini kimya kilichojaa msongo wa mawazo. Dirisha kubwa lilitoa mwanga wa jua uliopenya hadi kwenye sakafu ya mbao, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na giza zito. Kila kitu alichokuwa amekijenga, heshima, biashara, jina, kilikuwa kimo hatarini kwa picha moja tu na mwanamke mmoja mwenye hasira isiyo na mipaka. Alikuwa ameketi kwenye kiti chake cha ngozi, akitazama mezani karatasi za ripoti ambazo hakuwa hata na akili ya kuzisoma.
Simu yake iliita tena, safari hii kutoka kwa Vanessa. Alipojibu, sauti ya mwanamke huyo ilisikika ikiwa na utulivu, lakini yenye msisitizo.
Tunahitaji kuongea uso kwa uso, Imran.
Hatuwezi kuongea hivi Vanessa. Kila kitu unachofanya kinaongeza matatizo.
Sawa, basi njoo mahali pa zamani, hoteli ile ile tulipokutana mara ya mwisho, saa 1 jioni, na usijaribu kufanya ujanja wowote.
Kabla hajajibu simu ikakatika. Saa 1 kamili Imran alifika kwenye Serena Hotel. Alivaa miwani meusi, koti la kawaida, akijaribu kujificha. Alipoingia kwenye chumba cha VIP lounge, alikuta Vanessa tayari amekaa, akiwa amevalia gauni jeupe refu lililomfanya aonekane mtulivu, lakini macho yake yalikuwa na moto wa ajabu.
Unapendeza kama kawaida,
Vanessa alisema kwa tabasamu la chuma.
Hata katika kipindi cha skendo bado unajua kuvaa.
Imran alijibu kwa upole. Sio muda wa sifa Vanessa. Tunazungumza kuhusu maisha yangu na ya mtu asiye na kosa.
He, yule msichana wako wa mitaani?
Aliuliza kwa dharau.
Kwani amekufanya nini cha ajabu hadi umekuwa kipofu hivi?
Amefanya kitu ambacho wewe hukuwahi kufanya, Imran alisema. Amenifanya nijue maana ya utulivu. Sio tamaa, sio hofu, ni amani. Ndio maana siwezi kuendelea na wewe. Vanessa alinyamaza sekunde chache, kisha katabasamu kidogo.
Umemaliza?
Alifungua pochi yake, katoa flash ndogo na kuiweka mezani.
Hapa ndani kuna video ambayo inaweza kumaliza kila kitu ulicho nacho. Ikitoka tu, hakuna kampuni itakayobaki salama. Hakuna jina lako litakalokuwa safi.
Imran aliitazama kimya. Unataka nini ili usiitoe hiyo video? Vanessa akasogea karibu, akamshika shati kifuani kwa vidole vyake vyembamba.
Kitu rahisi, unatangaza hadharani kwamba mimi ndiye mchumba wako rasmi. Unafuta yule msichana wako kwenye maisha yako kabisa.
Hutaki mapenzi Vanessa, unataka umiliki wa mali.
Sijali unahitaji, mradi dunia ijue mimi ndiye wa mwisho. Sawa?
Imran akavuta pumzi ndefu. Vanessa, nitakuachia kila kitu, pesa, mali na chochote unachokitaka, lakini usimdhuru Rukaiya. Vanessa akacheka kwa sauti ndogo.
Mwanamke yeyote anayegusa mali yangu lazima alipe, na huyo wako anaonekana jasiri kuliko nilivyodhani, eh?
Akasimama akamkazia macho.
Naamini ana mpango wa kisasi. Amekuwa akiwasiliana na mtu wa karibu nami, lakini hata akikimbia nitamfikia.
Imran akashtuka. Kwa hiyo unamfuatilia?
Ndiyo, na sasa kila hatua yake iko chini ya macho yangu.
Kisha katoka taratibu, akiwa amebaki na harufu ya perfume ya gharama. Imran alibaki akiwa ameduaa. Alijua sasa mchezo umebadilika, haukuwa tena wa mapenzi, bali ni vita. Wakati huo huo, upande mwingine wa jiji, Rukaiya alikuwa amekutana na rafiki yake Sara katika mgahawa wa Elements Lounge. Alikuwa amevalia miwani meusi akijaribu kujificha, lakini moyo wake ulikuwa umepania.
Sara, nimechoka kuogopa. Wameniharibia jina, maisha, lakini siwezi kukaa kimya tena.
Sara alimwangalia kwa mashaka.
Una maana gani? Nimepata mtu anayeweza kunisaidia. Anafanya kazi kwenye idara ya usalama wa mitandao. Atafuatilia chanzo cha zile picha na video wanazotishia pia kumtoa Imran.
Sara alishusha pumzi.
Lakini Rukaiya, hiyo ni hatari ujue. Vanessa ni mtu mwenye nguvu, familia yake inahusiana na watu wakubwa serikalini. Mimi sijali,
Rukaiya alisema kwa sauti ya chini lakini thabiti.
Wamenifanya nionekane dhaifu. Sasa nataka warudi chini na wao.
Baada ya usiku, akiwa nyumbani, Rukaiya alipokea ujumbe wa barua pepe Kutoka kwa mtaalamu wa usalama wa mitandao aliyejitambulisha kama Shadowlink. Nimepata kitu. Chanzo cha picha kilitoka kwa mtu wa karibu sana na Imran. Mtu anayemfahamu binafsi. Ushahidi ninauleta kesho saa 2 usiku. Rukaiya alihisi baridi ikipenya. Mtu wa karibu na Imran? Alijiuliza. Inawezekana ni nani? Kabla hajamaliza kufikiri, mlango wake uligongwa taratibu. Aliposogea alikuta bahasha chini ya mlango. Ilikuwa na picha moja tu, picha yake akiwa na Imran, lakini nyuma yake kulikuwa na kivuli cha mwanamke aliyesimama mbali akiwatazama. Mwandiko chini uliandikwa, usiingie katika vita ambayo hujui nani adui. Usiku huo hakulala. Wakati huo huo, Imran alipokea ujumbe mfupi kutoka kwa namba isiyojulikana. Mwanamke wako ameingia kwenye mchezo wa hatari. Ukiendelea kumlinda, wote mtazikwa. Alinyamaza, akafumba macho. Kwa mara ya kwanza alihisi wazi, mchezo huu haukuwa mapenzi tena, ni vita ya nguvu, pesa na usaliti. Dar es Salaam ilikuwa kwenye giza lenye mwangaza wa taa za mji wa kifahari, lakini ndani ya nyumba ya Rukaiya giza la kweli lilikuwa limejaa. Alikaa mezani akiwa amezungukwa na kompyuta zake na karatasi. Kila kitu kilikuwa tayari kwa uchunguzi wa kina. Alijua kuwa hatari sio tu kutoka kwa Vanessa. Kuna mtu wa ndani anayecheza mchezo wake kwa ujuzi mkubwa. Sara, nimepata muktasari wa kila picha, kila tishio na kila ujumbe, Rukaiya alisema huku akipandisha glasi ya kahawa. Naamini mtu wa karibu na Imran ndiye anayesababisha haya yote. Anafahamu kila hatua ya maisha yangu, kila mpango wangu. Sara aliketi taratibu, macho yake yakionyesha hofu. Lakini ni nani? Hii dunia ya kifahari ina watu wengi wanaoweza kucheza mchezo huu wa hatari ujue. Rukaiya alijibu kwa sauti ya chini. Nina wazo, lakini siwezi kuthibitisha bila ushahidi wa moja kwa moja. Lazima nitaingia ndani ya mitandao yao kutafuta kila alama, hatua yoyote isiyo ya kawaida. Hapo usiku alichukua simu na akaingiza kwenye programu ya ufuatiliaji kila taarifa ya Instagram, WhatsApp na email aliyopewa na Shadowlink ilitolewa kwa kina. Aligundua muundo wa kushangaza. Kila picha ya Imran na Vanessa ilipigwa na kamera kutoka pande ile ile, na mara zote kulikuwa na mtu anayekaa karibu kimya kimya, mtu anayemfahamu Rukaiya kwa undani. Ni mtu wa ndani, alijisemea Rukaiya kwa upole. Huyu mtu ananifuatilia kila hatua, na labda ni kwa sababu anajua kwamba mimi sio wa kitoto eh? Siku chache baadaye Imran alimpigia simu. Rukaiya, nataka kukutana na wewe, kuna jambo muhimu sana. Alikubaliana, lakini ndani yake alijua kuwa hakuna kitu muhimu kilichopitwa bila hatari. Walikutana katika kefu ya Slipway, mbali na macho ya paparazi. Imran alionekana katika mchanganyiko. Macho yake hayakuwa na utulivu wa kawaida, lakini bado alionyesha hofu kidogo. Rukaiya, nataka uelewe, alianza kisha akanyamaza. Nina mtu ambaye sijui ana mpango gani, anapanga kila hatua yangu. Vanessa amekuwa tishio, lakini hayuko peke yake. Rukaiya alivuta pumzi ndefu. Mtu wa ndani ni nani Imran? Kwa hiyo yeye ndiye anayenifanya nione kama kipofu eh? Yeye ndiye anayewasha kila tishio. Ndiyo, na sasa lazima tuwe makini. Hatua moja ya makosa inaweza kuharibu yote haya. Usiku ule Rukaiya alichukua hatua. Alituma ujumbe wa siri kwa Shadowlink. Tafadhali pata nafasi ya kuona kila kamera ya Vanessa, kila taarifa inayohusisha Imran na mtu wake wa ndani. Nataka ushahidi wa moja kwa moja ili tuanze mpango wa kufichua kila kitu.
Alijua hatari ilikuwa kubwa. Mtu mmoja tu wa ndani anayeaminiwa sana anaweza kumharibu Imran, Vanessa na hata yeye. Lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na upendo uliochagizwa na hasira. Sasa nitacheza mchezo mchafu, alijisemea. Lakini nitacheza kwa akili, si kwa hisia. Wiki moja baadaye picha nyingine ilivuja, lakini sasa ilikuwa tofauti. Hii ilikuwa video ya siri ikionyesha rafiki wa karibu wa Imran akizungumza na Vanessa, akimweleza kila kitu kuhusu mikakati ya Rukaiya. Aliona uso wa rafiki huyo kwenye video. Macho yake yalikuwa na dhihirisho la ujinga, lakini pia ovu. Rukaiya alibaki kimya, akipumua taratibu. Hii ilikuwa ushahidi wake. Mchezo wa kivuli umeanza. Sasa kila hatua aliyochukua lazima iwe makini. Kila uamuzi ni kuokoa heshima yake na mapenzi yake. Usiku wa mwisho wa wiki ile, alikaa kwenye balkoni yake akitazama taa za jiji zikichanganyika na mwanga wa bahari. Alijisemea kwa sauti ya chini, hii sio tu mapenzi tena, ni vita ya heshima, mapenzi na usaliti. Lakini nitashinda tu. Nitashinda kwa sababu moyo wangu haujatengana na ukweli. Lakini mbali katika kivuli cha giza, mtu anayefuatilia kila hatua yake alicheka kimya kimya. Dar es Salaam ilikuwa imetulia kimya usiku, lakini giza la ndani lilijaa kwenye akili ya wahusika. Rukaiya alikuwa amekaa kwenye kochi la chumba chake kikubwa cha kulalia, macho yake akiangalia kompyuta, karatasi zilizopangwa mezani. Kila tishio, kila picha, kila video vilikuwa vinaashiria dhahiri kwamba mapenzi yake na Imran hayakuwa salama. Sara, sasa lazima tufanye mpango, sio kwa hisia tena, ni kwa akili, Rukaiya alisema huku akipiga simu kwa rafiki yake wa karibu. Vanessa amegeuka kuwa tishio na mtu wa ndani ni kizingiti. Lazima tufanye mpangilio wa kisasi kidogo, lakini makini. Sara alikanyaga miguu yake chini kwa uoga, hofu ikijaa usoni mwake. Lakini Rukaiya, hatari ni kubwa. Hawa ni watu wenye nguvu, wana mitandao isiyoisha. Hata moja ya hatua isiyo sahihi inaweza kuharibu yote haya. Rukaiya akajibu, ndiyo sababu nitacheza taratibu, sio uharibifu, ni uangalizi wa akili. Nitapanga kila hatua, nitapata ushahidi na hatimaye nitapiga hatua ya mwisho kwa uhakika. Jioni hiyo Rukaiya aliamua kuingia kwenye mchezo. Alivaa mavazi meusi, nywele zake zikifungwa kwa heshima, akatulia kimya kwenye gari lake ndogo la kifahari. Safari yake ilimpeleka kwenye sehemu ya kifahari lakini nyepesi, rooftop lounge ya hoteli maarufu. Hapo alikutana na Shadowlink, mtaalamu wa usalama wa mitandao ambaye alikuwa amehifadhi kila taarifa ya Vanessa na rafiki yake wa ndani wa Imran. Hapa kuna kila kitu, Shadowlink alisema, akimkabidhi kifaa kidogo cha kuangalia kamera za simu ya Vanessa. Tuna kila kitu cha kuthibitisha, mitandao yake, mikakati, hata maeneo anayopita. Hii ni nafasi yako ya kufichua ukweli. Rukaiya alivuta pumzi. Lakini nitajua kipi cha kwanza? Tazama video hizi kwanza. Hizi zinaonyesha jinsi Vanessa anavyopanga kila kitu na rafiki huyo wa ndani anayeshirikiana naye. Rukaiya alitazama kila alama, kila sauti, kila video kilikuwa kielelezo cha hatari, lakini moyoni mwake kulikuwa na nguvu mpya, nguvu ya kutoogopa, nguvu ya kumlinda Imran na nguvu ya kudhibiti hatari. Siku chache baadaye Imran alikuja kumsogelea Rukaiya. Nilisikia umepanga kila kitu. Nataka uelewe, mimi niko nawe, lakini lazima tukamilishe hili kwa hila, sio kwa ghadhabu. Rukaiya alimtazama, macho yake yakimetameta. Imran, sina ghadhabu tena. Hii ni mbinu, si vita ya hisia. Tutashinda bila kumharibu mtu bila sababu. Imran alivuta pumzi, akajua kweli amempenda mwanamke mwenye akili na moyo. Sawa, tutashinda pamoja, Usiku ule Vanessa alipata ishara kwamba Rukaiya anapanga mpango. Alikuwa amekaa kwenye balkoni ya jengo lake la kifahari, akiangalia taa za jiji zikigawanyika kwenye bahari ya giza. Sauti ya ndani yake ikamwambia,
Mwanamke huyu hataki kucheza mchezo wetu wa utapeli. Ana mpango, na mpango huu unaweza kuniharibu. Nataka tuone jinsi anavyoweza kunizuia,
Vanessa alisema kwa sauti yenye baridi.
Lakini kidogo kidogo nitapunguza hatua yangu. Usiku huu nitamfanya ajue kuwa bado mimi ndiye anayesimamia mchezo.
Kwa mbali kivuli kidogo kilionekana kando ya mlango wa jengo. Mtu huyo alitazama kila hatua ya Vanessa, kila mcheraba wake. Rukaiya alikuwa tayari kuchukua hatua ya kwanza ya mpango wa kisasi, na sasa kila kizio kilikuwa kwenye nafasi yake. Usiku wa Dar es Salaam ulikuwa na upepo mkali kutoka baharini, ukibeba harufu ya chumvi na vumbi la jiji. Lakini ndani ya nyumba ya Rukaiya giza lilikuwa linaibuka kwa nguvu. Si giza la usiku, bali giza la hatari la kisasi. Rukaiya alikaa mezani akitazama skrini ya kompyuta, macho yake yakiwa na mwanga wa kufikiri na kuchora mpango. Kila video, kila picha, kila ujumbe uliokuwa umetolewa na Shadowlink ulifanya mwendo wa kina. Mtu wa ndani wa Imran, rafiki aliyemwamini, alitambuliwa. Sasa kila mpango wa Vanessa na rafiki huyo ulikuwa wazi, na Rukaiya alijua ni wakati wa kuchukua hatua.
Sara, kila kitu kiko tayari,
alisema kwa sauti ya chini lakini yenye uthabiti.
Sasa tutaanza kuendesha mchezo wetu, lakini kila hatua lazima iwe makini, bila kutoa ishara.
Usiku ule Rukaiya alikusanya ushahidi wote: picha, video, ujumbe, kila mpangilio wa Vanessa na rafiki yake wa ndani. Alikagua kila hatua ya Imran na kubaini jinsi alivyokuwa akijitahidi kuilinda heshima yake. Aliamua hatua ya kwanza ya kisasi, kuchapisha ushahidi wa siri kwenye akaunti ya mitandao ya uaminifu, akihakikisha hatari kwa Rukaiya, Imran na wengine haingewagusa. Lakini Vanessa angepata taharuki ya kwanza. Alipanga mkutano na Imran.
Nataka uwe tayari, si kwa sababu tuna hasira, bali kwa sababu hatuna nafasi ya kuendelea kuficha.
Imran alivuta pumzi, macho yake akiwa makali, lakini moyo wake ukawa na woga kidogo. Ah, sawa, lakini tunapaswa kuwa makini. Hatua moja isiyo sahihi, Vanessa atarudisha ghasia kali. Usiku wa kifo cha mwendelezo wa skendo, Rukaiya alitekeleza mpango wake kwa uangalifu mkubwa. Video ndogo, picha na ujumbe wa rafiki wa ndani wa Imran vilichapishwa kwenye akaunti ya uaminifu. Watu wachache waliopata taarifa waliibua gumzo la ndani. Vanessa anapanga mchezo wake wa kudanganya, lakini sasa mwanamke mwingine amefichua kila kitu. Vanessa alipokea taarifa hiyo, uso wake ukageuka kuwa baridi.
Ni yule msichana wa mtaani?
Sauti yake ilidumu kidogo, ikanyamazishwa kwa hofu yake.
Anajua kila kitu, lakini atapoteza kama atajaribu kuingia kati yangu na Imran tena.
Imran alimwona Rukaiya akiwa nyumbani kwake, macho yake yakimetameta kwa mshangao na heshima. Ah, umepanga kila kitu kwa uangalifu wa ajabu. Hii ni nguvu ya akili na mapenzi. Ah, mi sina neno bwana. Rukaiya alivuta pumzi, akamkazia macho.
Mapenzi yetu ni nguvu yetu, lakini usaliti ni tishio. Sasa tunalinda kila kitu kwa pamoja.
Sara akiwa mbali kidogo, aliketi kimya kimya, akitazama jinsi Rukaiya alivyokuwa na ujasiri wa ajabu. Ah, mimi nashangaa, haikuwa rahisi, lakini huyu mwanamke amefika mbali zaidi kuliko nilivyowahi kuona. Vanessa mbali ya jiji, aliketi kwenye balkoni ya jengo lake akitazama giza la bahari. Baridi ilimjaa mwilini mwake.
Nimepoteza mpango wangu kwa mwanamke mmoja wa kawaida, lakini hatimaye nitakuwa tayari. Mpango wa pili wa hatari zaidi unaanza kesho.
Lakini Rukaiya kwa moyo thabiti alilala usiku ule akiwa na amani dhahiri.
Mapenzi hayajashindwa, usaliti umefunuliwa na mchezo umebadilika. Sasa ni wakati wa hatua inayofuata.
Dar es Salaam ilikuwa imejaa mwanga wa asubuhi, lakini ndani ya nyumba ya kifahari ya Rukaiya, usiku wa hatari na mapenzi ulikuwa umekwisha kugeuka kuwa mwanga wa ushindi. Kila kitu kilikuwa kimetulia kwa mpangilio wa ajabu, lakini si kwa bahati, bali kwa ujasiri na akili ya mwanamke mmoja aliyepigana kwa moyo wake wote. Rukaiya alikuwa amekaa mezani akitazama kompyuta, akipanga hatua za mwisho za kisasi chake na mpango hakikisha mapenzi yake na Imran hayaharibiki tena. Video, picha na ushahidi wote waliokuwa wamekusanya sasa ulikuwa tayari. Hii ilikuwa hatua ya mwisho. Sasa kila kitu kilikuwa wazi, dhahiri na hatari iliyopunguzwa. Vanessa alipokea ujumbe wa mwisho kutoka kwa akaunti ya uaminifu.
Kila kitu kimefunuliwa, hatua zako za kucheza mchezo zimepunguzwa. Usijaribu kuingilia mapenzi yetu tena.
Alishikilia simu yake kwa nguvu, macho yake yakijawa hofu.
Huyu msichana amenipiga hatua 10 mbele ya mimi.
Sauti yake ilibaki kimya, akiwa amefahamu kwa mara ya kwanza kuwa mpango wake wa kudanganya haukufaulu. Imran alikuja nyumbani kwa Rukaiya kwa hali ya furaha isiyo na kificho. Rukaiya, umepanga hatua ya ajabu. Hii ni ushindi wa kweli. Mapenzi yetu yamehifadhiwa sasa na usaliti umefunuliwa. Rukaiya alimtazama, macho yake yakimetameta.
Imran, hii si kwa sababu ya dhahabu au kisasi, bali kwa sababu ya mapenzi yetu. Sasa hatuwezi kuogopa mtu yeyote au kitu chochote.
Alimkumbatia Imran, mikono yao ikishikana kwa nguvu. Tunashinda pamoja. Mapenzi yetu hayataharibika na dunia yote inaweza kuona nguvu ya kweli. Vanessa, mbali na jiji, aliketi kimya kwenye balkoni yake, macho yake yakijawa machozi. Alijua wazi kuwa mpango wake wote umeshindikana.
Mwanamke mmoja tu, msichana wa kawaida, amenifanya nione kuwa nguvu si kila kitu,
alijisemea.
Nitajifunza, lakini hatimaye hii vita nimeipoteza.
Kwa mara ya kwanza Imran na Rukaiya walitazamana bila hofu. Mioyo yao ilikuwa imejawa amani, upendo na furaha ya kweli. Waliweza kupumua pamoja bila tishio, bila usaliti, bila mchezo wa kivuli. Sasa bila tishio, bila kivuli. Sasa tuna uhuru wa kweli.
Na hakika upendo wetu unashinda kila kitu.
Imrani alimwambia Rukaiya maneno mazuri. Naahidi hatutaruhusu chochote au mtu yeyote kutuvuruga tena. Tumepata hatimaye mwanga wa dhahabu, eh? Bahari likata pumzi. Usiku, giza, tishio na usaliti vyote vilipotea kwa furaha ya upendo wa kweli. Rukaiya na Imran walijua kuwa sasa mapenzi yao yamekamilika na kila kipande cha giza kilikuwa kimefutika kwa mwanga wa amani na furaha isiyo na kikomo.